Utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo. Ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe.
Habari za wakati huu msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ni matumaini yetu kwamba mzima na buheri wa afya. Ni siku nyingine tena ambapo tunakualika katika kipindi kizuri, kipindi cha kuenzi na kutetea uhai, ambayo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kipindi cha Pro Life. Msikilizaji, kama ulikuwa nasi katika majuma kadha yaliyopita, tulikuwa tunazungumzia juu ya aina za miandamo. Aina za miandamo, tulitazama mwandamo wa wastani, tukatazama mwandamo mfupi na tukatazama pia mwandamo mrefu. Na yote hii katika kukuelimisha tu wewe msikilizaji, hususani wewe mama, wewe dada, namna ya kuweza kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, tofauti na vile kumeza vidonge vya majira, kuchoma sindano, kuweka vipandikizi na vitanzi. Basi tuna njia mbadala ambayo Mungu mwenyewe ameweza kutupatia kwa ajili ya kuweza kupanga uzazi, na njia hii ni njia ya asili, tunaita njia ya maumbile. Sasa leo msikilizaji wangu mpendwa, kile ambacho tutazungumza katika kipindi hiki cha Pro Life, bado tunaendelea kutazama aina za miandamo, lakini kwa leo tunamtazama kwa karibu kabisa yule mama ambaye ananyonyesha. Kwa hivyo karibu tuweze kusafiri pamoja mwanzo hata mwisho wa kipindi. Mimi naitwa Penesi Mlea Homange, lakini studio namba 2 yupo dada Grace, lakini pia yuko kaka yetu Mahili. Karibu tuweze kusafiri pamoja kama ilivyo desturi yetu, salamu, alafu tunamkaribisha Roho Mtakatifu tuweze kuendelea na kipindi. Studio namba 2, naamini nyinyi ni wazima na karibuni.
Asante sana.
Asante zaidi pia tujambo kabisa.
Karibu.
Mimi naomba nisalimie. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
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 Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na uzima uliotupa, na pia kwa ajili ya zawadi ya redio hii ya Radio Maria, sauti ya Kikristu nyumbani mwetu. Tunaomba Roho wako atuongoze katika haya ili tuweze kutambua thamani ya miili yetu, kwamba miili hii ni mali yako na wewe uliweka utaratibu wote ndani yetu, hasa katika uzao. Kwa utukufu wake Kristu tuweze kuuthamini uzao na kupata uzima wa milele, tukiwaombea wasikilizaji wetu wote wapate kuelewa hekima hii ya Mungu na pia kuweza kuishi na kuishika katika maisha yao, katika ustawi wa familia na ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Ni kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina.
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 Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Naam, karibuni sasa tuweze kuendelea na kipindi chetu ambacho kama ambavyo nimesema tunaangalia aina za mwandamo, lakini hapa tunamtazama mama ambaye ananyonyesha.
Ya, asante. Basi kwa faida tu ya wasikilizaji wale ambao walikuwa labda leo ndio mara ya kwanza wamefungulia redio zao na kusikia kipindi hiki, ni kwamba tulikuwa tunaongelea juu ya jinsi ya kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, mpishano wa uzazi kwa njia ya maumbile. Na ufafanuzi wa kwanza tulisema wamama wote wametofautiana katika aina mbalimbali za miandamo, na hivyo wamama wengine hawajui mwandamo kwanza ni kitu gani, kwa sababu tunapouliza mwandamo wako ni siku ngapi, wengi utasikia wanazungumza siku 4, siku 3, wengine wasema mpaka siku 7. Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu ya mwandamo. Nimkaribishe dada ya Grace kabla ya kuendelea atukumbushe mwandamo ni kitu gani.
Asante sana ndugu Mahiri. Mwandamo ni muda kutoka siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi inayofuata. Naomba nirudie, mwandamo ni muda kutoka siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi inayofuata.
Kwa hiyo katika mwandamo huo mmoja, Yaani kipindi chote kina mabadiliko mbalimbali, na mabadiliko hayo mama huyasikia sehemu za siri na kuona. Mfano, anaweza kusikia kuloa au unyevu na ataenda kuangalia, ataona labda damu, na anaweza asisikie chochote, yani anasikia ukavu tu na hawezi kwenda kuangalia, hivyo hawezi kuona chochote. Wakati mwingine katika hali hiyo ya ukavu, anaweza wakati wa kwenda kujisaidia akaona ute mzito labda upo katika nguo, na hayo yote ni mabadiliko. Wengine wanaita uchafu, sio uchafu. Na au akaona wakati mwingine akasikia unyevu au kuloa au utelezi, na akaona ute wa kuvutika au ute wa utelezi. Wakati mwingine anaweza kujisikia unyevu au kuloa, akaona tu majimaji yanayofanana na maziwa. Wakati mwingine anaweza kujisikia unyevu na akaona damu. Hayo yote ni mabadiliko ambayo sasa tunaenda kuyafafanua katika kumweleza mama kwamba ni kipi ambacho ndiyo kiashiria cha uzazi na kipi ambacho sio uzazi. Na ndio tulikuwa tukifanya hivyo, na tukasema wanawake wote wamegawanyika katika miandamo aina nne, yaani wale wa mwandamo mfupi ambao wanakuwa kati ya siku 18 hadi 24, na wale ambao mwandamo huo unakuwa ni kati ya siku 25 hadi 34, na wale wenye mwandamo mrefu ambao wanakuwa ni kati ya siku 35 hadi siku hata 1000 na kuendelea, yani zinakuwa siku nyingi zaidi. Kati ya hawa ambao wanakuwa na mwandamo mrefu, mojawapo ni wale ambao mama wanaonyonyesha, na ndiyo maana ndio kipindi cha leo kinazungumzia hawa wanaonyonyesha. Si wote wanaonyonyesha wanakuwa na mwandamo mrefu. Wengine hurudia hedhi mara moja tu, hata baada ya mwezi moja au siku 40 hurudia hedhi na kuanza tena mwandamo mwingine. Wengine hukaa mpaka hata miaka miwili hata na zaidi ndipo hupata hedhi. Katika kipindi hicho chote, si kwamba kumebaki na aina hali moja tu ya viashiria anavyoviona, bali kunakuwa na mabadiliko mbalimbali ya viashiria tofauti tofauti, ikiwemo labda siku za ukavu, ikiwemo siku anazoona ute mzito, ikiona siku za ute wa kuvutika na kuteleza, ikiwemo siku ambazo wakati mwingine anaweza kaona damu kidogo, matone matone ya damu na kadhalika. Vitu hivi vyote wakati mwingine mama kama haelewi anaanza kubabaika na kushindwa kuelewa. Wakati mwingine anasema hedhi ilikuwa imeanza lakini haikuendelea, au ilikuwa kidogo, au ilikuwa majimaji, si sasa anashindwa kuelewa. Sasa ndivyo, hii ndio ufafanuzi wa leo ambao tunaenda kutoa. Mwandamo mwingine ambao tulizungumza wiki iliyopita ni mwandamo aina nyingine. Nimesema aina ya kwanza mwandamo mfupi, ya pili mwandamo wastani, wa tatu mwandamo mrefu. Lakini pia kuna wale ambao wana mwandamo bila utaratibu. Maana yake ni kwamba mara anaweza kuwa katika mwandamo wa wastani, katika miandamo kadhaa, miandamo inafuata miandamo labda mirefu au mwingine mifupi, kwa hiyo haina utaratibu katika hali yake. Lakini pia kitu kingine, wamama wanatakiwa wajue kwamba mama hawezi kukaa katika mwandamo wake mmoja huo huo wa wastani au wa mfupi au mrefu kwa maisha yake yote. Itafikia wakati fulani, aidha katika kukaribia uzee au katika msongo wa mawazo au katika kubadilisha mazingira au katika kubanwa na hali mbalimbali ya mitihani shuleni au matatizo mbalimbali yanaweza kusababisha mama huyu akabadilisha mwandamo wake. Kwa hiyo hiyo ni kawaida na hahitaji kwenda hospitali, akae, mwili wenyewe unajua jinsi gani ya kurekebisha hali hiyo na kuweza kujihami katika hali mbalimbali.
Kwa hiyo basi turudi katika siku hii ya leo ambayo tutaongelea juu ya mwandamo mrefu, na katika mwandamo mrefu huu ni hasa kwa wale mama ambao wananyonyesha. Nitamwalika dada Grace atuzungumzie juu ya aina fulani ya mwandamo mrefu katika na siku hizi za mwandamo mrefu. Maana yake ni kwamba tutazungumza siku za mapema tu. Ni wakumbushe tu wasikilizaji, ninapozungumza siku za mapema, maana yake ni kwamba mwandamo tuliugawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ikiwa ni siku za mapema, yani siku zile kuanzia siku ya kwanza ya hedhi hadi siku moja kabla ya kilele. Na sehemu ya pili tukasema sehemu hii ya kwanza siku zingine zina uzazi na siku zingine hazina uzazi. Katika sehemu ya pili ya mwandamo tulisema ni kilele. Kilele maana yake siku ile ambayo kijiyai kinaweza kuchopoka kwa asilimia kubwa, lakini kijiyai kinaweza kuchelewa kwa masaa 48. Hivyo tukasema sehemu ya pili ni kilele na siku tatu baadaye. Siku hizi zote zina uzazi. Na sehemu ya tatu ni kilele, ni siku za baadaye ambayo huanza siku ya 4 baada ya kilele na kuendelea hadi mwisho wa mwandamo. Sasa katika huyu mama anayenyonyesha na anakuwa na mwandamo mrefu, sasa utaona kwamba tunapoenda kuzungumza haanzi na damu, tunaanza tu pale ambapo umeanzia au pale ambapo mama atakuwa ameendelea kuandika chati yake. Ataanza na hali atakayoiona na kuendelea hata mwezi mmoja, miwili, mitatu, hata minne, hata mwaka, katika akiangalia mabadiliko hayo. Baadaye nimsomee tu mabadiliko hayo bila kuhesabu, yeye tu labda siku ya kwanza, ya pili, mpaka atakavyofikia hata siku ya 20, na ili uone tu hali fulani ya mabadiliko hayo yanavyoweza kuwa. Na tutaangalia pia na mwandamo aina nyingine, alafu tutatoa fafanuzi juu ya hizo.
Asante sana. Wanawake wengi wanaona ute wa kuteleza mara kwa mara. Wazazi waache tendo la ndoa kwa majuma 4 mpaka mama aelewe ute wake, halafu wafuate kanuni za mapema. Kwa hiyo aanze kuandika 1, ukavu, weka kanyota juu. 2, andika ukavu. 3, ute mzito. 4, ukavu, andika 1. 5, ukavu, andika 2. 6, ukavu, andika 3. 7, andika ukavu, weka nyota juu. 8, ute mzito. 9, ute unaovutika na kuteleza. 10, ukavu, andika 1. 11, ukavu, andika 2. 12, andika ukavu 3. 13, andika ukavu. 14, ukavu. 15, ukavu. 16, kujisikia utelezi. 17, ute mzito, andika 1. 18, ukavu, andika 2. 19, andika ukavu 3. 20, ukavu. 21, ukavu. 22, ukavu. 23, ute mzito. 24, ukavu, andika 1. Na 25, ukavu, andika 2. Na hii ndiyo chati yetu ya mama anayenyonyesha.
Mfano huu unaonyesha jinsi mama amekuwa na mabadiliko ya aina tatu. Aina ya kwanza ni mabadiliko alikuwa hasikii chochote, anaona ukavu, anasikia ukavu tu, na akawa anaona kiashiria cha ute mzito, na pia wakati mwingine aliona kiashiria cha ute unaovutika na kuteleza. Wakati mwingine amejisikia utelezi na hakuona chochote, na ikawa hayo ndiyo mabadiliko mbalimbali ambayo halikuwa yanafuatana bila mpango maalum. Yanafuatana tu bila mpango maalum. Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa tutakapofika kwenye kanuni, labda kwa tutaanza kueleza, kwa sababu tunaanza ili wamama hawa wasiweze kuchanganyikiwa. Tuone mfano mwingine kabla hatujaeleza juu sasa ni lini wanaweza kushiriki katika hali ya kuzuia mimba, kwa sababu huyu mama ananyonyesha, si matarajio yetu kwamba waanze kupata mtoto wakati mtoto huyu bado ni mdogo na bado ananyonya. Tuone mfano mwingine na vielelezo vyake vingine.
Asante. Wanawake wengine wanaona damu kidogo mara kwa mara. Hii inaweza kuwa dalili ya kuchopoka kijiyai. Kwa hiyo siku za damu kidogo na siku 3 baadaye zina uzazi. Siku za ute mzito na kuteleza na siku 3 baadaye zina uzazi. Wazazi wafuate kanuni za mapema. Kwa hiyo waanze kuandika: 1 ukavu, 2 ukavu, 3 ute mzito, 4 ute wa kuteleza, 5 ute mzito andika 1, 6 ukavu andika 2, 7 ukavu andika 3, 8 andika ukavu, 9 andika ukavu, 10 damu kidogo, 11 ute mzito andika 1, 12 ukavu andika 2, 13 ukavu andika 3, 14 ukavu, 15 damu kidogo, 16 kujisikia kuteleza, 17 ukavu andika 1, 18 ukavu andika 2, 19 andika ukavu andika 3, 20 andika ukavu, 21 ukavu, 22 ute wa kuteleza, 23 ute mzito andika 1, 24 andika ukavu 2, 25 andika ukavu 3 na 26 andika ukavu.
Asante dada Grace. Kwa hali hizo mbili tunaweza kuangalia huyu mama yeye alikuwa na vielelezo vitatu vile vile kama yeye vinne, tuseme hivi: kielelezo cha ukavu, kielelezo pia cha ute mzito, kielelezo cha utelezi na pia kielelezo kile cha damu kidogo. Na damu hii si damu ya hedhi. Sasa kwa kukumbusha tu ni kwamba wamama wanatakiwa kuchukua tahadhari toka mwanzo ule, baada ya kujifungua, baada ya mwezi waanze kuchukua tahadhari. Wengine huanza kusubiri mpaka waione damu ya hedhi ndipo wanaanza kuchukua tahadhari ya kuangalia jinsi gani wajikinge sasa, kuangalia wajikinge kuzaa ili wasije wakambemenda mtoto. Wanasema kubemenda, eh?
Ndio.
Sasa matokeo yake sasa, wakati wanasubiri damu ya hedhi, wanashtukia tayari mtoto anacheza tumboni na huyu mtoto anayenyonya walishaanza kumbemenda, eh? Sasa lazima wajue kinachoanza si damu ya hedhi, kinachoanza ni kijiyai kuiva.
Na kikisha chopoka na kikakosa kurutubishwa, ndipo hapo baada ya majuma mawili hivi hicho kile kitanda au tuseme ile ngozi nyororo ndani ya tumbo la mama iliyokuwa imetayarishwa kupokea uhai huu mpya inabanduka na kutoka pamoja na mishipa ya damu, na mama anapata damu ya hedhi. Sasa akikaa kusubiri, anaweza kama kijiyai kimeshachopoka na anakaa kusubiri damu ya hedhi, basi wakawa wameshiriki kwa siku hiyo, kijiyai kimechopoka, mtoto atatungwa, ataingia kwenye hiyo ngozi nyororo, ataendelea kukua ndani ya tumbo la mama, na huku mama anasubiri damu na hataiona mpaka miezi 9 atakapozaa na kuona mtoto mwingine. Hii inawapa wazazi wengine wasiwasi na wakati mwingine huamua hata kumuua huyo mtoto. Kwa kipindi hiki cha leo ni muhimu sana kwa mama wanaonyonyesha ili waweze kuchukua tahadhari. Sasa damu hii, huyu mama anayeona matone matone wakati huu wa kunyonyesha, nishawahi kukutana na mama mmoja akawa anasema, mimi nilizaa kwa operation, sasa siku hizi naona, yani nakuta nakwenda naona damu matone matone hivi, inawezekana kule ndani ni kwamba kidonda hakijapona, sasa ile damu inatoka. Bwana daktari amesema mimi nimepona. Sasa ikawa ana wasiwasi kweli. Hii si damu ya hedhi na haitoki hata kwenye kidonda cha operation wala nini. Hii ni kiashiria. Alipoanza kusoma Dr. Grace amesema yawezekana kwa siku hiyo kijiyai kimechopoka. Ni kiashiria kwamba unapotoka damu yoyote ile sehemu za siri, maana yake ni kwamba aidha, hiyo nilieleza katika kipindi kilichotangulia, damu hiyo moja kwa moja inaweza ikawa ni damu ya hedhi, na damu ya hedhi inatoka ndani ya tumbo la uzazi kwa wakati ule ambapo sasa imesubiri ile ngozi nyororo iliyokuwa imeandaliwa na mishipa ya damu, imesubiri uhai mpya na imekosa, inatoka kwa majuma mawili hivi baada ya kijai kuchopoka. Au damu hiyo ni ile damu iliyo kitanda hicho au hiyo ngozi nyororo, tabaka lile lilitayarishwa kwa ajili ya mtoto limesitishwa ghafla, limesitishwa, yani chachu zilikuwa zikiamsha tabaka hilo liendelee kukua, limesitishwa. Na kwa sababu limesitishwa, basi ina damu ile iliyokuwa imekuwepo pale inakosa muhimili na matokeo yake inatoka. Basi mama anaweza kuona matone matone hayo. Pia anaweza kuona damu kidogo hiyo, au iwe nyingi, inaweza kuwa nyingi kidogo au ikawa kidogo sana, anaweza kuiona. Au pia damu hiyo kwenye hapo hapo sehemu za tumbo la uzazi, kwenye mji wa mimba, anaweza kuona huyu mama damu kidogo ambayo imesababishwa na tabaka lile kuongezeka na kuzidi ghafla kiwango cha kawaida. Kile kiwango cha kawaida kilichopo kikaongezeka zaidi, lile tabaka lililozidi tunasema linavuja. Kwa hiyo inavuja zaidi ile iliyokuwa ipo pale. Kwa hiyo hali hizo mama anayenyonyesha anaweza kuziona kwa sababu ya hali ya chachu, yani homoni zinazotawala uzazi kwa wakati huo, na zile ambazo zinaamsha matiti kutengeneza maziwa na ili mtoto aendelee kukua, basi unakuwa zinagongana, zinapishana kwa hali fulani, na hivyo tabaka lile likazuiwa kuendelea kukua ghafla, au likawa limekuwa kwa ghafla na kuzidi kiwango chake ikatoka. Lakini pia tulisema mama anaweza kuona damu nyingine ambayo inaendelea mfululizo, na hasa wakati mwingine wanaposhiriki tendo la ndoa wanaona damu, huyo mama aende hospitali. Kila wanaposhiriki anaona damu, aende hospitali, yawezekana imeanza saratani ya mlango wa tumbo la uzazi au mji wa mimba, au kukawa kuna shida, damu nyingi inayoendelea mfululizo bila utaratibu mwingine wote, inaweza kuwa inasababishwa na mfuko wa vijiyai, yani ovarian cyst. Katika hali hiyo basi, huyu mama anayenyonyesha akiona hali ya matone haya, basi asiwe na wasiwasi, kwa kuwa itakuwa ni damu ile iliyositishwa au ile tabaka iliyositishwa au tabaka iliyokuwa imezidi na kuvuja baada ya kukatishwa ile homoni au homoni ya inayotayarisha mambo ya uzazi kuongezeka na kuzidi. Sitaki kutaja sana majina haya ya kitaalamu ili kwa sababu wasikilizaji wetu wasije wakachanganyikiwa na mengi. Basi ni vizuri kama yule anataka kujua hizi homoni anaweza kunipigia simu au kuandika message, nitamtajia hizo homoni. Sasa twende hawa mama sasa. Kwa mfano ule wa kwanza anataka kupumzika kuzaa, bado hajaamua, na mama huyu ameona siku ile ya kwanza ukavu. Tulisema katika vipindi vile vilivyotangulia kwamba katika hali ya ukavu mbegu zinaweza kufa chini ya nusu saa zote, kabla nusu saa zote zimekwisha kufa. Na hivyo basi katika hali ya ukavu mama anatambua hana uzazi. Mabadiliko yanaendelea kwenye siku ya pili aliona ukavu, na siku ile ya kwanza kwa kuwa hakuna uzazi, basi wanaweza kushiriki, na kushiriki kwao hapa ni jioni tu. Kwa nini jioni tu? Kwa sababu toka asubuhi mpaka jioni huyu mama hajaona dalili yoyote ile ya uzazi, yani hajasikia unyevu wala utelezi, hajaona hali hii, hajasikia wala kuona ute mzito. Kwa hiyo basi katika hali hiyo basi mama anatambua kutwa yote hii sijaona ute wa uzazi au sijaona kiashiria chochote kile cha uzazi. Siku wanayoshiriki jioni, asubuhi yake wanapaswa, yani siku inayofuata wasishiriki. Kwa nini wasishiriki? Kwa sababu hali ile ya ute wa baba unaweza kabisa mama asitofautishe na ute wake yeye mwenyewe, anaweza unafanana sana. Kwa hiyo kwa hali hiyo, ili mama asibahatishe tu kwamba huenda huu ni ute wa baba, basi aiache siku hiyo ipite. Siku inayofuata ikiwa itaendelea katika hali ya ukavu, basi mpaka jioni, basi wanaweza kushiriki katika siku hiyo. Lakini inapotokea kwa mfano hapa sasa, mfano huu, siku ya tatu kumetokea ute mzito. Kwa hiyo hii ni kiashiria kwamba mlango wa tumbo la uzazi umefunguka. Ute mzito, ute wote unatengenezwa katika mlango wa tumbo la uzazi. Kwa mama anapoona ute mzito au ute wa kuvutika na kuteleza umetengenezwa katika mlango wa tumbo la uzazi, maana yake ni kwamba sasa mlango wa tumbo la uzazi umefunguka, na mlango huu unafunguka ikiwa tayari kijiyai kule katika mfuko wa vijiyai, kijiyai kimeanza kuiva au kinakaribia kabisa kupevuka. Ndipo unaweza kuona hali hii ya ute, yani mlango unafunguka na kutengeneza ute kwa ajili ya kuweza kusaidia uzazi. Tulisema huko nyuma faida ya ute, unachuja mbegu, unazilisha, unatengeneza vifereji ziweze kuogelea hadi kwenye tumbo la uzazi na kuweza kukinga mlango wa tumbo la uzazi. Kwa katika hali hiyo, huyu mama anatakiwa kuchukua tahadhari, na tahadhari anayoichukua ni kwamba siku hiyo hawapasi kushiriki tendo la ndoa, wanapumzika siku hiyo, na baadaye si ule mlango haufungi kama ule wa nyumbani wa kawaida. Mlango huo unachukua siku tatu kufunga baada ya kuwa umefunguka. Kwa hiyo anahesabu siku ile ya nne pale kulifuata ukavu, kwa hiyo itabidi aache siku hiyo, na siku iliyofuata ukavu, na siku nyingine ukavu. Basi siku tatu hizi anaziacha kwa sababu ili awe na uhakika kwamba hakuna kiashiria cha uzazi kinaendelea, na pia katika siku tatu hizi mlango umekwisha funga. Na maana yake ni kwamba ule ute uliotokeza mpaka nje akauona, maana yake ndani bado kuna ute. Kwa hiyo ute ule baada ya siku tatu hizi ambazo mlango wa tumbo la uzazi utakuwa umefunga na uendelee kutengeneza ute wa uzazi, utakuwa umeisha kwisha, na hapo mbegu zitaweza kufa chini ya nusu saa zote. Siku ya saba pale kumeendelea ukavu. Kwa hiyo basi Kwa kuwa kumeendelea ukavu, hawa wanaweza kushiriki siku hii kwa sababu tayari pale zile ute aliyouona na siku tatu baadaye zimekwisha. Na hapa washiriki jioni tu. Katika mfano huu tuliotoa wa kwanza, umefuata ute mzito baada ya ukavu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mama hana uhakika kama ni ule ute wa baba au ute wa mama, kwa hiyo wanaiacha siku hiyo. Siku ya 9 kumefuata ule ute unaovutika na kuteleza, na kwa hali hiyo basi tayari hicho ni kiashiria kikubwa cha uzazi, kwa hiyo anaiacha. Lakini kumefuata ukavu. Kwa hiyo katika kufuata ukavu, kwa hiyo moja kwa moja anahesabu tena siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ambazo zimefuatana siku za ukavu hizi azichukulie kuwa na uzazi kwa ajili kwamba ute bado unaweza ukawa upo ndani, hauoni nje, na mlango wa tumbo la uzazi haujafunga. Kwa hiyo siku ile ya 13 imeendelea toka asubuhi mpaka jioni ni ukavu, wanaweza kushiriki siku hiyo. Na siku inayofuata wanaiacha. Siku iliyofuata kuna ukavu, uwezekano wa kushiriki unaweza kuwepo kwa sababu toka asubuhi mpaka jioni hajaona kielelezo chochote cha uzazi. Na baadaye matokeo yake baada ya siku hiyo, siku ya 16, ameona pia tena amejisikia kuteleza, japo hakuona ute lakini amejisikia utelezi. Kwa hiyo siku hiyo aichukulie kuwa ni kiashiria cha uzazi, na siku iliyofuata ni siku ameona ute mzito. Sasa katika utelezi na ute mzito, utelezi una uzazi zaidi kuliko ute mzito. Kwa hiyo kama ni kuanza kuongeza siku zile tatu, ataanza kuongeza kuanzia siku ile ya 17, ya 18 na ya 19. Basi siku hizo ambazo siku 18, 19 ni siku za ukavu, amemaliza zile siku ambazo anaweza kupata uzazi. Na siku hii ya 20 huyu mama ameendelea kuona ukavu, kwa hiyo uwezekano wa kushiriki upo kwa sababu amekwisha maliza ile kiashiria cha uzazi na siku zake tatu baadaye. Siku ya 21 anaweza anaacha kwa sababu nini? Siku hii ya 20 wameweza kushiriki, kwa hiyo waiache siku hii ili ajue lini ute ule kiashiria cha ute wa uzazi kinaanza. Na siku ya 22 wamekuwa bado ameona, hakuona chochote, amesikia mkavu tu, wanaweza kushiriki. Lakini tarehe siku ile ya 23 ameona ute mzito, na baadaye siku ya 24 ameona ukavu, na 25 kuendelea. Kwa hiyo basi anaweza kuongeza siku hiyo siku tatu baadaye baada ya ute huo mzito. Kwa hiyo hali hii ni kiasi tu, isiwachanganye sana wasikilizaji, ni kiasi cha kujua kwamba tu mama anapoona kiashiria cha uzazi, yani anapojisikia unyevu na kuona ute au ute mzito au ute wa kuteleza, pale unapoishia ute ule wa utelezi au ute mzito tu ameona, aongeze siku tatu baadaye katika kuwa hali ya salama ya kujua kwamba katika siku hizo hana kiashiria cha uzazi, na hali hiyo mbegu zinakufa chini ya nusu saa. Sasa tukiacha mfano huo, tuache kwenye mfano wa pili aliosoma dada Grace. Pia tunaona katika siku umeanza siku ile ya kwanza wanaweza kushiriki kwa sababu kuna ukavu. Siku ile ya tatu kumefuata, kwa kushiriki siku ya kwanza, siku ya tatu ya pili wanaiacha kwa sababu wawe na hakika. Na siku ya tatu imeanza ute mzito. Kwa hiyo katika hali hiyo itabidi waache kwa sababu tayari ni kiashiria cha mlango wa tumbo la uzazi kufunguka, na inafuata utelezi. Hii ni kuonyesha kweli hapa kijiai kinaelekea katika kupevuka, yani toka ute mzito kuelekea katika hali ya ute wa utelezi. Na tayari siku ile ya tano kuna ute mzito, na siku ile ya sita ni ukavu, na ya saba ni ukavu. Sasa hali ya ute wa utelezi na ute mzito tumekwisha eleza hapo nyuma kwamba utelezi na ute mzito, hali ya ute mzito ina uzazi kidogo kuliko uzazi wa utelezi. Kwa hiyo basi wanaanza kuongeza siku zile za tatu Kuanzia pale baada ya ute wa utelezi, siku ya 5, ya 6 na ya 7. Hivyo basi siku ya 8 kama itaendelea katika hali yake ya ukavu toka mwanzo mpaka jioni, wanaweza kushiriki kwa siku hiyo. Wakishiriki siku ya 8, siku ya 10 wanapaswa, siku ya 9 wanapaswa kuiacha. Lakini hapa kuna kielelezo kingine kimetokea cha damu kidogo. Hali ya damu kidogo na utelezi hivi vina uzazi sawa. Kwa hiyo basi katika hali hii ya damu kidogo anaiacha na umefuata ute mzito, kwa hiyo anaanza kuongeza siku zile tatu, siku ile ya 11, 12, 11, 12 na 13 ambazo zimekuwa 12 ni siku ukavu na 13. Hivyo uwezekano wao wa kushiriki tendo la ndoa pia ni ibada ya ndoa ni siku ile ya 14 na jioni, kwa sababu mama amekwisha kuwa na hakika kwamba toka asubuhi mpaka jioni hakuna uzazi. Kimefuata siku ile ya 15 kumefuata damu kidogo. Kwa hiyo kufuata damu kidogo ni kiashiria cha uzazi, na pia imefuata siku ya 16 imefuata utelezi, na nimesema hali ya damu kidogo na hali ya utelezi vina uzazi sawa. Lakini siku ya 17 kumefuata kwamba ni ukavu. Kwa hiyo mama ataanza kuongeza siku ile ya 17, 18 na 19, atahesabu hizo siku tatu katika kuwa na hakika kwamba basi uzazi unakuwa umeisha na mlango wa tumbo la uzazi umefunga. Na siku ya 20 basi uwezekano wa kuweza kushiriki upo jioni tu na si kesho yake. Na hivyo tarehe siku ya 21 hawezi kushiriki, na siku ya 22 basi kumeanza mabadiliko mengine, na katika mabadiliko haya ni kielezo cha ute wa utelezi, ni kielezo cha uzazi, na hivyo anaongeza siku ya 23 umeanza ule ute mzito. Kwa hiyo anaanza kuchukulia siku hiyo siku ya kwanza, ya pili siku ya 24, ya tatu siku ya 25. Basi anazichukulia ni siku za uzazi, kwa sababu bado ute unaweza ukawa ndani sehemu za siri na mwingine na mlango wa tumbo la uzazi haujafunga. Katika siku ile ya 26 unafuata ukavu, wanaweza uwezekano wa kushiriki siku hiyo upo. Ni wasihi wa baba, huu ndio wakati mama ananyonyesha, ni vizuri wao wawe karibu sana na wamama katika hali ya kuwasaidia katika kulea na kumtunza mtoto wao, wakitambua kwamba mtoto kwa asili yeye upendo wake ni wa asili toka mwezi wa 7. Mama, mtoto alipofungua macho ndani ya tumbo la mama alijenga uhusiano wa asili na mama. Lakini upendo wa baba na mtoto ni kuwa kuwekeza. Sasa baba asikurupukie tu kusema sasa hawa washiriki lini ibada hii ya upendo, bali pia aweze kuwa karibu katika kulea. Na kuwa karibu pia katika kulea ni kuwa yeye ndiyo sasa anachukua daftari la kuweka chati hii. Ikifika jioni anamuuliza mama, ehe, leo umejisikiaje? Anaandika, leo nimejisikia ukavu. Basi anajua siku hiyo uwezekano wa kushiriki ibada hiyo upo. Sasa wanaweza kuzungumza hapa, leo nimechoka, au leo tunaweza kushiriki, ni sawa. Au leo nimesikia ute mzito, anaona leo nimesikia unyevu, nimeona ute mzito. Baba anajua kabisa leo ni kwenda kulala, hakuna ibada ya ndoa. Katika hali hiyo anatambua kabisa, na sio afike kule alale mzungu wanne, hapana, aendelee kama kawaida na kuonyesha upendo kwa njia tofauti. Kwa hiyo, kwa sababu ibada ya ndoa ni 20% tu ya kuonyesha upendo kwa mwenzako, 80% ni ya matendo mengine. Labda kabla sijamkaribisha Grace aweze kuzungumza chochote juu ya haya yote, kuna hali nyingine ambayo inaleta utata zaidi. Ni pale sasa mama anapoona maji maji kama maziwa kila siku, kila siku, kila siku, mwezi mmoja miwili, inaendelea tu. Sasa huyu nimeshasema hapo awali kwamba Hali hii maana yake ni kwamba anapokusikia unyevu na kuona majimaji au kuona utelezi au ute mzito, basi ni uzazi. Je, huyu mama kila siku majimaji atafanyeje? Huyu mama aina ya majimaji haya anayoyaona kila siku yakiendelea kwa wiki mbili, anatambua kwamba, yani mfululizo kwa wiki mbili, anatambua kwamba majimaji hayo hayana uzazi. Labda nieleze na haya majimaji yanatoka wapi. Majimaji haya hayatoki kwenye mlango wa tumbo la uzazi. Haya majimaji yanatoka katika seli za ukuta wa ndani, sehemu za siri. Kwa nini? Kwa sababu ya kiwango kidogo cha homoni kimeongezeka kidogo na kimebaki hapo kwa muda mrefu, na kwa hali hiyo inamfanya huyu mama atokwe maji maji haya, yani seli zile zinaota katika ukuta na kutoka na kuyeyuka na maji yale ya ndani na kutoka, na hivyo mama anaona maji maji kama maziwa. Kwa hiyo kwa wiki mbili, ikifika wiki mbili, mama ayachukulie maji hayo kwamba si hayana uzazi, lakini na akaanza kushiriki tu ibada ya ndoa na mwenzake kwa kuzingatia kanuni niliyokuwa nimeisema, yani ya kushiriki jioni tu, baada ya kuhakikisha kwamba toka asubuhi mpaka jioni ni maji maji hayo tu, na ni aina hiyo hiyo, hayajabadilika rangi, hayajabadilika uwepesi wake au uzito wake, na wala hayajawa na hali ya utelezi. Kwa hiyo basi jioni tu na kesho yake wanapumzika, wanaendelea pia siku inayofuata kama uwezekano upo, kama wataendelea na maji maji hayo. Mama anaweza kuwa na aina tatu ya vielelezo, yaani maji maji yanaendelea, atatumia kanuni hiyo niliyoeleza, na pia inafuata ukavu au ikafuata ute mzito unaoendelea siku hadi siku katika hali hiyo ya kunyonyesha, katika miandamo ule unaozidi siku 35, yani mwandamo mrefu. Kwa hiyo katika hali hiyo mama achukulie kwamba majimaji hayo na ule ute hauna uzazi kwa wiki mbili mfululizo na kutumia kanuni niliyoizungumza. Basi nimwachie Dada Grace kama analo la kusema, kama hana basi tuwaachie wasikilizaji wetu, muda umebaki mdogo sana, kama wanaweza kuchangia chochote.
Ninawaruhusu tu moja kwa moja wachangie, maanake muda umeisha sana.
Haya, dada Epi, tunakurudishia huko, muda umekwenda, maelezo yamekuwa marefu, lakini ya msingi na ya muhimu. Basi kama kuna wachache wanaweza kuchangia, waendelee.
Asante sana studio namba 2 kwa maelezo marefu ambayo umeweza kuyatoa kama ambavyo umesema. Lakini basi mimi naamini yule mama ambaye yuko pale nyumbani wakati huu amefuatilia kwa makini, kwa ukaribu kabisa hiki ambacho tunazungumza kwa pamoja katika kipindi hiki cha juu ya miandamo kwa mama ambaye ananyonyesha. Kwa hiyo basi msikilizaji, kama ambavyo katibu ametoa nafasi kwako wewe kuweza kupiga simu kuuliza kama utakuwa na swali, kuna mahali hujaelewa, tumekuacha nyuma, basi ni vyema ukawasiliana na sisi hapa ndani ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza tukakusaidia kupitia 022 277 1734 na 0784 313587. Basi unaweza ukashiriki kwa kupiga simu namba hizo ili tuweze kuzungumza pamoja katika kipindi hiki ambacho tunaenzi na kutetea uhai, na yote hii ni katika kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, lakini pia tunaelekezwa namna gani sasa mama huyu ambaye ananyonyesha anaweza kubainisha mwandamo wake vipi, ni mrefu, mfupi, wastani ama ni vipi. Kwa hiyo karibu tushirikiane kwa pamoja na kuomba kwamba ujumbe hatutaweza kupokea kutokana na mtandao wetu kutokuwa vizuri. Kwa hiyo tutapokea tu simu chache kutoka hapa studio. Halo,
Halo.
habari?
Nzuri, salamu alaikum.
Alaikum salam. Niambie dada yangu, karibu.
Nauliza hivi, kwa kusema kutokwa na majimaji
Kutokwa na majimaji.
kwa muda mrefu inasababishwa na nini?
Kutokwa na majimaji kwa muda mrefu sehemu za siri inasababishwa na kitu gani?
Ndio.
Ndiyo.
Haya, sawa. Ni uko Zanzibar ama?
Hapana, mimi niko Moshi lakini mzaliwa wa Mwanga.
Aha, asante sana.
Na pia na kama umetumia sindano baadaye ukaacha kwa muda mrefu, kwa nini mtu hapokei mimba?
Mhm. Ndiyo. Mm. Ah, sawa basi tazamia kupata majibu muda si mrefu kutoka hivi sasa.
Asante, naitwa Pascalina Makoya, niko Moshi.
Mm. Asante sana Pascalina, eh?
Haya, poa.
Haya, asante. Ni Pascalina msikilizaji wetu kutoka kule Moshi, ameuliza juu ya tatizo la kutokwa na majimaji kwa muda mrefu linasababishwa na nini, lakini pia akasema kwamba pengine nimechoma sindano hizi za kuzuia mimba na nimekuja kuacha, mbona labda pengine anachelewa kushika ujauzito. Basi hayo majibu utaweza kuyapata muda si mrefu. Hello, habari?
Salama.
Karibu sana mpendwa wangu.
Asante, ongea na Adelina kutoka Geita. Ameniacha kwenye maelezo ya
Karibu Adela. Mhm.
nanilii ya kwanza ile siku kuanzia siku ya kwanza.
Hatukupati vizuri, simu yako kama inakatika katika hivi. Hebu tafuta sehemu nzuri tuweze kusikilizana. Tujapata kile ambacho umetuuliza.
Nasema hivi katika maelekezo ya mchoro ule wa kwanza hapo
Ehe. Mhm.
wa siku 25 kuna mahali nimeniacha kuanzia kwenye siku ya 8 pale, nilikuwa naomba nirudie kidogo.
Haya, sawa. Asante. Kuna lingine?
Hapana, labda tu nilikuwa nadhani si kuna kitu nilikuwa mnaahidi mtasema kwamba ile namna ya kupata mtoto wa kike na wa kiume. Sasa sisi tunasema lini au mmeruka mada au?
Hapana, hatujaruka mada. Tunatazamia kwamba tumalize hii kwanza, kwa sababu tusiwapandikizie kitu afu mwisho wa siku mkashindwa kuelewa. Kwa tumalize mada moja, tukienda katika namna ya kupata mtoto, kupanga kupata mtoto wa aina gani, basi tujikite hapo tu. Kwa hiyo hilo somo lipo na linakuja.
Haya, nashukuru, asante.
Haya, asante. Hello.
Halo, nzuri, tumsifu Yesu Kristo.
Habari? Milele amina, mpendo wangu, karibu.
Asante, nilikuwa nauliza hivi,
Ehe.
mimi nina mwandamo wa siku 30,
Mhm.
lakini je, mbona mwezi uliofuata nilipata mwandamo wa siku 22? Na maana hedhi ilikuja siku 22. Kwa nini?
Haya, asante sana. Kuna swali lingine?
Ni hilo maana mwezi uliopita ilikuwa siku 28, mara 26, mara mwezi huu ilikuwa siku 22.
Mhm. Aha, kwa hiyo haitulii sehemu moja, inabadilika badilika. Mhm. Haya, asante. Basi utapata jibu sasa hivi.
Haya, hongereni.
Asante sana. Hello.
Habari za studio?
Salama baba yangu, karibu.
Karibu, asante. Niingie moja kwa moja kwenye maada.
Mm.
Nilikuwa na swali moja la kuuliza.
Mm.
Huwa nasikia kwamba kuna wanawake wengine huwa wanabeba mimba kavu ambayo anakuwa hajaenda kwenye siku zake. Hiyo huwa inatokana na nini?
Unasema?
Nasema hivi,
Mhm.
kuna wanawake wengine huwa wanabeba mimba ambazo ni kavu,
Mimba kavu.
mimba kavu ambayo nasikia hivyo kwamba wanabebaga mimba kavu isiyokuwa na ambaye hajaenda kwenye siku zake.
Sawa sawa, shamuelewa.
Ah, okay.
Umeshanielewa?
Ndio.
Sawa.
Sasa je, swali, je, huwa inatokana na nini na ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumesikia kwamba mwanamke mpaka aende kwenye siku zake ndio atunge mimba, na hiyo huwa inatokana na nini?
Haya, asante.
Unaongea na mzee wa busara, niite Mabula wa Mabula, napatikana huko mwa mabonde ya Roho ya Tabora.
Asante sana Mabula Mabula. Naomba nipokee simu moja alafu tuje kwa ajili ya kutoa majibu. Hello.
Pole. Basi naomba nirudi kwenu studio namba 2 tuweze kuwajibu hawa ambao wametupigia simu na wakatuuliza. Kuna ule mmoja amesema kwamba tumemwacha katika ule mchoro wa mchoro katika ule mwandamo, basi anaomba tuweze kurudia.
Asante. Basi nianze na Mabula wa Mabula. Labda Mabula leo amepitiwa kidogo katika maelezo. Nilikueleza hivi, wamama wakati mwingine wanasubiri hedhi ndio waanze kuchukua tahadhari ya kupata mimba. Kumbe kinachoanza ni kijiai kinaiva kwanza kabla ya hedhi. Kwa hiyo kijiai kinapoiva na kuchopoka, kikikosa mbegu ya kukirutubisha kile kijiai, ile ngozi nyororo iliyokuwa imetayarishwa ili ipokee uhai huu mpya, baada ya wiki 2 ndiyo inatoka. Kwa hiyo mama anapoona hedhi, maana yake ni kwamba wiki 2 zilizokuwa zimepita aliivisha kijiai kikakosa mbegu, kwa hiyo hakikurutubishwa akapata mimba, ndio maana hiyo inatoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata msichana anapokuwa anaweza akaenda moja kwa moja wakati anaanza sasa kubalehe, kabla hajaona damu ile ya kuvunja ungo, akashtukia tayari anayo mimba, kama atakuwa ameisha anza uzinifu wake, na akashangaa kwa nini amepata mimba na hajapata hedhi. Kwa hiyo basi kinacho tahadhari ni kuanza kuona ute wa utelezi ambao ndio kiashiria cha uzazi. Na mama anapoona damu ya hedhi, maana yake ni kwamba uzazi umekwisha pita, kwamba kijiai kilichokuwa kirutubishwe hakikurutubishwa, sasa ngozi nyororo inatoka, kwamba uzazi haupo, umepita. Japo wakati mwingine uzazi katika damu ya hedhi inaweza ikaambatana na ute wa utelezi kuonyesha kwamba huu uzazi unapisha, uzazi mwingine unaanza kwa wakati huo huo kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo nafikiri Mabula ameelewa hivyo. Sasa twende huyu mama, nimekwisha pia sema huyu mama na siku 30 amesha kariri kwamba mwandamo wake siku 30, lakini mwezi uliopita ameupata mwandamo wa siku 22. Ndio yale yale niliyokuwa nikisema kwamba mama hawezi kutulia katika aina moja ya mwandamo, anaweza katika maisha yake yote anaweza akarudi kwenye mwandamo mfupi au wa wastani au mrefu. Kwa hiyo ni lazima wakati wote aangalie kiashiria cha uzazi na kisicho cha uzazi kuliko kukariri kuhesabu siku. Kwa hiyo kwa huyu mama angelikuwa na hesabu yeye siku, basi angeliweza kuchanganyikiwa na kuona na kushindwa kufuata kupanga uzazi kwa njia hii ya maumbile. Kwa lazima yasikilize na kuyaona maumbile yake na atii jinsi Mungu alivyoyaweka kwa wakati huo, kuliko kukariri yeye. Binadamu si mashine. Na yule dada yetu wa kule Moshi Pascalina ameuliza maswali mawili juu ya majimaji na anatoka muda mrefu. Kwa nini? Sawa, majimaji haya nimeeleza kwamba kwa huyu mama anayenyonyesha, majimaji haya kama maziwa na sio majimaji, hayana harufu yoyote, si yakawa yanatoka harufu alafu akaendelea kukaa nayo, hiyo inabidi amuone daktari. Majimaji haya kama maziwa yanatoka tu ndani ya sehemu za siri ambapo kuta zinaota kwa sababu ya kiwango kidogo cha homoni ile ya estrogen imekuwa kidogo, na hivyo inafanya kuta zote na kutoka. Na pili ni kwa hiyo, ila ikiwa kuna majimaji yanaweza pia mama huyu akawa anaona majimaji tu yanatoka sehemu hizo hizo za siri kwa sababu ya matumizi ya chachu za hizi vidonge, sindano au vipandikizi, yameharibu vitu vinaitwa pockets of show, vile vinavyoweza kunyonya majimaji kama si siku za uzazi asiweze kuona majimaji. Kwa ikawa yeye siku zote yeye ni mtu wa kuloa tu, kwa sababu chachu hizi, sindano, vidonge, vipandikizi vimeharibu hizo pockets of show, kwa hiyo anaendelea kuvuja maji na mama na au maradhi mengine. Na kingine ni sindano. Kwa nini ukiacha sindano muda mrefu? Ni kwamba sindano inaharibu uzazi na mfumo mzima wa uzazi. Uwezekano wa kuchelewa sana kuzaa upo kwa sababu ya sumu hiyo ambayo inakuwa ndani ya mwili wake. Sehemu mbalimbali za viungo vya uzazi zimeharibiwa, kuanzia vijifuko vyenyewe, tumbo la uzazi lenyewe na mlango wa tumbo la uzazi. Sasa katika chati hii ya huyu dada wa siku zisema tulimwacha Kwanza niseme huu si mwandamo wa siku 25. Hapa tumeishia tu siku 25 kwa sababu unaendelea tu, tumetoa mabadiliko mbalimbali, tumeishia siku 25, lakini unaweza kuendelea kwa sababu hauna mwanzo. Hatujaona hapa damu ya hedhi imeanza lini na hatujajua damu ya hedhi nyingine imeshaanza lini. Kwa hiyo huu sio mwandamo wa siku 25, bali tumeishia tu siku 25 ili kufupisha tu, maana tungeliweza kuendelea kuendelea na huyu mama hata miezi miwili hata mitatu ijayo. Kwa hiyo basi siku ile ambayo ilikuwa anazungumza tumemwacha ni kuanzia siku ile ya 8 ya 9 pale, ni kwamba hapa kuna ute mzito kwanza siku ya 8, ukafuata siku ya 9 ute unaovutika na kuteleza. Kwa hiyo hapa ni kiashiria cha uzazi, na hivyo basi ulipofuata siku ya 10 ya ukavu na siku ya 11 ya 12, maana yake ni kwamba anaziongeza hizi siku tatu kwa sababu tayari katika kiashiria hichi cha ute mzito ukaendelea mpaka kufikia ute wa utelezi, mlango wa tumbo la uzazi ulikuwa umefunguka, na kwa siku ya tatu, siku tatu nafungika, na pia ute ndani unakuwa umeisha kwa siku tatu. Basi nafikiri wasikilizaji wetu, kwa maswali hayo machache nimejitahidi kujibu kwa ufupi sana kwa sababu ya kukimbizana na muda. Asante.
Mimi kuna mama alikuwa ameomba turudie ule mwandamo mfupi, lakini kutokana na muda kutoturuhusu, naomba tu aendelee kuchati mzunguko wake mwenyewe, alafu tutashirikishana vipindi vinavyoendelea.
Ya, ni vizuri mama waendelee kuandika mwandamo wao wenyewe, alafu tuwafundishe kulingana na mwandamo wao wenyewe badala ya hii. Hii ni mifano tu, kwa sababu atakapokuwa anasikiliza hii mifano, kama wakwake hauko hivi ataitamchanganya, lakini atakapoandika wakwake wenyewe, yani andike tarehe, andike siku, sehemu nyingine andike kusikia na kuona, au anaona toka asubuhi mpaka jioni kila alichokisikia anaandika na alichokiona anaandika, na baadaye sasa anapopiga simu anauliza afanye nini katika kulingana na mabadiliko hayo anayoyaona, basi ndipo pale ambapo tutaweza kumwelekeza huyo mama mwenyewe. Kwako Happy.
Naam, asante sana kaka Mahili kwa maelezo hayo ambayo umeweza kumpatia msikilizaji kwa yale maswali ambayo ameweza kuuliza. Mimi naamini bado wapo wengi, kwa sababu naona kuna simu nyingi ambazo bado zinaendelea kupigwa, ili naamini wapo wengine ambao wana maswali. Kwa hiyo sasa kaka Mahili, kama itawezekana basi tutoe mawasiliano. Mimi naamini kila siku tunasema tuna msikilizaji mpya, pengine ndio kwanza kuna mtu ameanza kusikiliza leo akavutiwa akatamani kujifunza zaidi. Kwa hiyo basi mawasiliano, halafu tuwapatie wasikilizaji kama watakuwa na maswali na maoni waweze kuwatafuta nyie moja kwa moja na kuweza kupata ufumbuzi katika yale ambayo yanawatatiza.
Asante, nashukuru, lakini niseme waweze kuwa na uvumilivu wakati wa kujibu maswali wanapo, kwa sababu kama wiki iliyopita nilikuwa na meseji 100 na zaidi, kwa kila nikijibu hii nikifuta inaingia nyingine, nikifuta inaingia nyingine.
Ndiyo.
Sasa wengine akawa wanasema mbona sasa mimi hujanijibu, ila anajitahidi kujibu zote.
Lakini pia tungewashauri kwamba wawe wanapiga Unajua kupiga ni rahisi kuweza kumpatia jibu papo hapo kuliko kutuma message, kwa sababu pia unatumia gharama ya kutuma message.
Ndio. Sawa. Siku hizi unajiunga, inakuwa rahisi.
Kwa hiyo tunaomba sawa. Lakini mimi naamini kupiga kwao ingekuwa ni rahisi kwa sababu watapata kitu hapo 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 wanakitaka kuliko message.
Yeah. Sawa.
Unaona message 130 na kitu na nyingine bado hujazi.
Sio, ni kama nimejibu message 308.
Umeona, bado naamini bado kuna nyingine ambazo pengine hujazijibu. Kwa hiyo haya basi, karibu tuweze kuwapatia hayo mawasiliano.
Na zote nimejibu, zote nimejibu, japo zingine nimejibu siku ya pili, zingine nimejibu siku ya tatu.
Yeah. Sawa.
Okay, asante. Na namba ya simu kwa wale wanaotumia Airtel ni 0787 65 8491. Na wale wanaotumia namba ya Tigo ni 0713 44 44 tena, yani 4 ziwe 4 59. Na wale wanaotumia namba ya Voda ni 0767 44 44 tena 31. Asanteni sana.
Asante sana kaka Mahili kwa mawasiliano hayo ambayo umeweza kuwapatia wasikilizaji wetu. Basi mimi sina la ziada zaidi ya kusema mimi ninawashukuru. Wiki ijayo tutaendelea na
Tutaendelea sasa kueleza kanuni za kuzaa na kupumzika, kanuni mbalimbali za kupumzika kuzaa na za kuzaa. Leo tumezungumza kidogo juu ya kanuni za mapema. Kwa hiyo tutaendelea hizi na baadaye ile wiki nyingine nafikiri tutaongelea juu sasa ya kanuni za kutafuta mtoto wa kiume au wa kike au mtoto.
No. Haya, msikilizaji, ninaamini juma ambalo litafuata hautakosa kipindi hiko ambacho ninaamini pia kitakuwa kizuri kwako. Kwa basi mimi niwashukuru sana studio namba 2, niwashukuru jopo zima hapo la Pro Life. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, japo naamini changamoto ni nyingi, lakini Mungu wetu ni mwema, ataendelea kututetea kwa sababu tunataka kuenzi ule uhai ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu, na hivi basi tunautetea kwa gharama yoyote ile. Mimi niwashukuru sana na ninatakia utume mwema.
Asante sana nawe pia.
Asante sana, ubarikiwe na wewe.
Amina, asante. Na msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ni dada Grace pamoja naye mzee wetu Mahili ambao tumezungumza nao kupitia kipindi hiki cha Pro Life, kuenzi na utetea uhai ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na leo tulikuwa tukitazama juu ya aina za mwandamo kwa kina mama ambao wananyonyesha. Ninaamini utakuwa umefaidika na kitu, utakuwa umeondoka na kitu kwa siku hii ya leo. Kama utakuwa haujaelewa na pengine mahali umekwama, basi namba zimetolewa kwa ajili ya kuweza kumpigia ama kumtumia ujumbe kuweza kuuliza kwa kile ambacho kinakutatiza. Kwa niaba yao mimi naitwa Happiness Mleo Homange, nikutakie jioni njema. Mwenyezi Mungu na akubariki. Na muda tu sio mrefu tutaweza kushiriki pamoja semina ya ndoa kutoka Jimbo Katoliki la Musoma.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa.